Kwanza kutazama video zetu kutoka Jicho la Uswazi, tafadhali bonyeza button ya subscribe iliyopo chini ya video hii ikifuatiwa na kengele. Asante.
Yes, hii ndio ile time tam kabisa ya kila chocho ya Jicho la Uswazi, sehemu salama kabisa ambayo huwa tunapenya kwa ajili ya kukufahamisha kile ambacho kinaendelea kwenye game ya Bongo Flava, stories zinazowahusu wasanii na watu mbalimbali ambao wana mchango mkubwa sana kwenye kuhakikisha mziki wetu unasogea kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Pande fulani hivi poa sana kila chocho ya Jicho la Uswazi, tukifika kwa ajili ya kupiga story na moja kati ya mtu ambaye alishakuwa na alama na ana alama yake kwenye mziki wa Bongo Flava, anafahamika kama Tanzanite, way back in the time. Tukapenya hapa kwa ajili ya kupiga story nyingi tuweze kufahamu mambo mengi ambayo yanahusu miaka 7-8 hivi iliyopita kwenye game ya Bongo Flava kutoka kwa Tanzanite. Mimi naitwa Isco Mswazi, respect kwako Maniga Draco behind the camera. Tunaenda kupiga story na Tanzanite uweze kufahamu mambo mengi, lakini ili uweze kupata update nyingi na exclusive interview nyingi ambazo tunazifanya, cha msingi ni kuhakikisha una subscribe YouTube channel ya Jicho la Uswazi, lakini pia unaenda pembeni pale kwenye alama ya kengele unagusa pale, uwe unapata notification, uwe unakuwa kwanza kupata kile ambacho kina happen ndani ya Jicho la Uswazi. Na habari tamu sasa hivi pia ni kwamba kuna app ya Jicho la Uswazi ambayo inapatikana kwenye Google Play Store. Unaweza ukaenda ukaidownload pale ukapata ule urahisi wa kucheck zile video ambazo tunaziweka YouTube hapa, lakini pia zile updates za Instagram pamoja na Facebook unaziona kwa urahisi ukiwa na app yako kwenye simu yako. Fanya hivyo utakuwa umetisha sana. Twenzetu tukapiga story na Tanzanite tuweze kufahamu mengi. Oi Tanzanite, mambo vipi?
Bwana, mambo mazuri, mambo ni poa, mambo ni mukide, mambo ni yechu yechu. Mambo ni
Tukimtaja Tanzanite, mashabiki wengi sana wanaizungumzia ngoma ya Kafara miaka kama 7 hivi iliyopita. Hebu kidogo wakumbushe kidogo kabla hatujaendelea.
nasikia hivi sasa unalala na Bible ndani, ili nikija niishie dirishani, umekwama bwana. Bwana, mi mwenzako tena nataka nikunywe damu, tena na mpango wa kukupeleka kuzimu, taka uende mbali.
Kafara ni ngoma ambayo ilikuwa ni kubwa sana kwako na ni ngoma ambayo ilikuweka kwenye alama ya mziki. Ni ngoma ambayo pia ukitaja mashabiki wa sehemu tofauti tofauti za nje ya Dar es Salaam, mikoani, Tanzania nzima wanaifahamu. Tunataka tujue sasa ile faida na impact, ukiacha jina ambalo ulipata kupitia ile ngoma, kitu gani ambacho akikaa Tanzanite akikumbuka hii ngoma, da, anasema bwana Mungu alitenda jambo.
Kwanza ile ngoma haikuwa kubwa tu Tanzania, ile ngoma ilikuwa kubwa Afrika. Sababu kama nakumbuka niliwahi kufanya interview na radio moja Kongo, lakini pia nina brother wangu kwa wakati huo, sasa hivi yupo Tanzania, lakini kwa wakati huo alikuwa yupo ghaibuni huko mbali, ya nje ya mipaka kabisa ya Afrika. Lakini alinipigia simu, yani yeye mwenyewe hajaamini, yani kwamba kule watu wa Afrika ile nini, yani kama amechanganyikiwa nayo. Wengine walikuwa hawajui Kiswahili, lakini tu kutokana na yale mazingira ya video ile ilichanganya watu. Kwa hiyo naweza kusema kwamba haikuwa ngoma kubwa Tanzania, ilikuwa ngoma kubwa ambayo ilivuka mipaka. Nakumbuka pia hata Mr Blue kwa wakati ule, kwa sababu wakati ule social network haikuwa sana. Msanii ilikuwa kutoboa mpaka nje ya mipaka, ilikuwa social network ina nguvu zaidi. Mr Blue alikuwa Rwanda, aliniambia mdogo wangu, kama ningejua ningeenda na wewe, kwa sababu chuma nimeikuta ya moto sana. Na watu wananiuliza bwana, huyu dogo yupo wapi, huyu dogo aje? Kwa hiyo haikuwa kitu rahisi sana. Kwa hiyo haikuwa tu Kitanzania peke yake. Ya, lakini niseme kwamba impact ambayo imeleta ile ngoma, kwanza imenifungulia. Imenifungulia vipi? Kwa maana kuna watu pengine walikuwa hawanifahamu, walinifahamu kupitia pale. Pengine pia labda wasingenifahamu, lakini kupitia pale walinifahamu. Kwa hiyo naweza kusema kubwa kuliko vyote ambavyo nimepata, sio utajiri, sio gari, sio nyumba, lakini nilipata jina, jina ambalo pengine kukosa pale nisingekuwa nalo. Na unajua Tanzania, na sio Tanzania, tuseme duniani, swala la kupata jina sio kitu kidogo. Kuna watu wanatumia gharama kubwa sana. Kuna watu mpaka wanajitoa utu wao, watu wanajitoa ufahamu wao, watu wanafanya vitu vitofauti, yani wanajidhalilisha ili wapate jina. Kwa hiyo haikuwa kitu rahisi. Kwa hiyo mimi naweza kusema impact kubwa ilikuwa ni hiyo tu, jina ya Tanzanite yao.
Okay, moja kati ya story ambayo pia nilisikia kuhusu hii ngoma, nilisikia kwamba ulienda sehemu moja Tanga kijijini kuperform, lakini ukiwa kwenye stage una perform alitokea bibi kizee na akasogea karibu akakupa shilingi 150 ambayo mpaka leo upo nayo ndani.
Hiyo story ni kweli, si uongo, ilikuwa Muheza. Ukumbi nimeusahau kidogo kwa sababu ilikuwa zamani, ila Muheza barabarani pale kabisa ilikuwa show ya Dijalo Alungu. Tulikuwa wasanii wengi wengi. Kuna bibi alipanda jukwaani, ni bibi kabisa, mtu mzima. Ilinisisimua kwanza, ni kwa nini bibi, ukizingatia pia ni usiku na bibi kama bibi. Kwanza watu ambao umri umeenda sio watu wa kuhudhuria kwenye show za vijana, wana show zao. Lakini pia anaonekana ni bibi kabisa, sio mtu wa show. Alinitunza 150. Mara kwanza nilitaka nikatae, lakini nikawa nashindana na nafsi, kwa nini nikatae? Na huyu ni shabiki yangu, yani kwa nini pia nikatae 150? Nikajiuliza kama ingekuwa 1500, 15,000 au 150,000 ningeikataa. Nikasema hiki ndo ambacho Mungu amemjalia. Kwa hiyo nilipokea ile 150. Lakini pia kwa sababu ilikuwa ndo pesa yangu ya kwanza kutunzwa kwenye show kubwa, niliona niifanye kama sehemu ya kumbukumbu, kama sehemu ya baraka ya mapokeo ya pesa yangu. Ile pesa ipo kweli ndani. Inshallah, najua itafika time shilingi 100 na shilingi 50 zitaacha kutumika. Kama Mungu atanipa uzima na uhai, wajukuu zangu, watoto zangu watakuja wataona hiyo pesa ambayo nilitunzwa kwa mara ya kwanza kwenye show. Yeah.
Tukizungumzia ngoma ya Kafara, kama ambavyo tumesema ilikupa jina kubwa, jina na sura ya Tanzanite ni vitu viwili tofauti. Jina limekuwa ni kubwa kuliko sura yako. Kwa nini umekuwa huonekani kwenye labda mitandao ya kijamii wapi na watu kuweza kukufahamu kwa karibu?
Kweli unavyosema jina langu ni kubwa kuliko mimi mwenyewe. Sababu kuna sehemu ambazo nafika mtu ana mapenzi na mimi lakini anijui mimi. Kwa hiyo vile anavyoishi na mimi kwa ule muda ambao na mimi kidogo nashukuru Mwenyezi Mungu, labda kutokana na haya maisha ambayo yanaendelea huku mtaani ambayo nipo nayo, yamepelekea niwe mtu fulani ambaye naishi tu maisha ya kawaida. Kwa unaweza kukuta sehemu hivi mtu akakuchukulia kawaida kabisa, akakuchukulia poa kabisa, yani asikupe ile thamani, lakini anapokuja kujua kumbe huyu ni fulani, afu anajikuta kwamba yeye mwenyewe kumbe alikuwa shabiki yako mkubwa, alikuwa ana mapenzi na wewe, ndio vile sasa anaanza kukupa ile heshima yako, ile hadhi yako. Kibaya au kizuri, wakati mimi natoka, narudia tena, social network haikuwa na nafasi. Hizi WhatsApp, Instagram, Facebook hazikuwa na nafasi kwa msanii kama sasa hivi. Sasa hivi msanii ni rahisi akitoka akapata nafasi kubwa kwa sababu kuna support hizi ya hizi social network. Lakini kwa kipindi kile sisi tulikuwa tuna radio tu. Ni muda mrefu bro, miaka 9-10 inafika sasa hivi. Tulikuwa tuna radio tu. Kwa hiyo radio na TV peke yake. Na mimi nilipotoa tu ile ngoma haikumaliza wiki ikawa imefungiwa na Basata. TV station zote zilipelekewa barua takiwa kuicheza tena ile video. Kwa hiyo jina likawa kubwa kuliko kujulikana kwa sura. Yaani watu wanalifahamu jina la Tanzanite, lakini Tanzanite mwenyewe hawamfahamu. Lakini pia kilichotokea baada ya pale, sikupata ule mwendelezo mzuri, kwa maana sikupata tena hit kama ile, sikupata tena nafasi mpaka hizi social network zinakuja, sikupata tena ile nafasi ya kufanya kitu ambacho kikafika kwa ukubwa ule, japokuwa vitu vinafanyika vizuri na vinasogea, lakini havisogei kwa ukubwa ule. Pengine ingepatikana kitu ambayo imesogea kwa ukubwa ule, basi hata sura yangu pia ingekuwa. Lakini pia yawezekana kwa sababu Uchawi na Wanga ilitoka na sikupata kipato. Mara nyingine pia naona hii sura yangu kutokujulikana kwangu pia bado ni fursa. Kwa nini fursa? Unajua ukishafahamika kuna vitu huwezi kuvifanya. Lakini mimi kufahamika kwa jina langu nimetumia kama fursa, na kutokufahamika kwa sura yangu nimetumia kama fursa kujiweka sawa, ambapo itafika time sasa nitafahamika jina langu na sura yangu nitakuwa nishakaa sehemu nzuri. Yeah.
Okay. Kufungiwa hii ngoma na Basata kwa kipindi kile ilitokana pia na kuifanya kama remix ya ngoma ya Diamond Platnumz, na pengine pia Diamond Platnumz ndiye ambaye aliamua iwe hivyo au ilikuwaje?
Yeye alipeleka malalamiko yake Basata. Basata kitu kama COSOTA, kitu kama hiko. Mimi nilitumiwa barua. Nilipigiwa simu takriban siku mbili, nilipigiwa simu naitwa kule. Siku ya kwanza nilikuwa nimetingwa, siku ya pili nilifanikisha safari ya kwenda kule. Na issue ilikuwa kama iende mahakamani ninavyokumbuka vizuri tu. Lakini sasa baadhi ya watu pale, watu wazima walikuwa pale wakajaji, hasa hata kama huyu mtoto apelekwe mahakamani. Nilikuwa dogo. Sasa hivi nimekuwa mkubwa, hujui, na watoto wawili sasa hivi. Sasa huyu dogo apelekwe mahakamani, pia kwanza atalipa nini? Kweli nilikuwa dogo, afu nilikuwa dogo ambaye sina hela, nimechoka choka, unajua zile nimeenda pale na vindala na nini. Sasa huyu dogo anapelekwaje mahakamani? Bwana huyu asipelekwe mahakamani bwana. Tuongee tu na mwenye mali. Yaani afikirie kitu kingine tofauti na mambo ya kwenda mahakamani. Kwa hiyo nafikiria kwenye yale makubaliano yao ndo ikapatikana kitu hiyo. Barua hata ilisomwa kwenye baadhi ya vyombo vya habari, ilisomwa kabisa.
Yeah, hivyo. Kwa hiyo toka pale sasa ngoma yangu nakumbuka video ilichezwa ndani ya wiki moja tu. Iko pia ni kitu ambacho kilichangia mimi sura yangu kutokufahamika, kwa sababu ngoma ililia sana, audio ililia, kila mtu anaifahamu. Kwa hiyo kama na video ingelia vile, basi naamini yeah.
Tokea kipindi kile hatukuweza kukuona tena. Sasa kutokea kama ambavyo tulikuona kwenye Kafara, ulitoa nyimbo ile na Nay wa Mitego, ukaja kufanya na Kitale, lakini haikuwa tena kama vile ambavyo tulikuona kwa awali. Hiyo issue ambayo ilitokea Basata ilichangia vipi kurudisha tena nyuma na tusiendelee kukuona yule Tanzanite ambaye tulimuona kwenye nyimbo ya Kafara?
Of course kwanza ile ngoma na Nay wa Mitego ile pale ndo ngoma yangu ya kwanza kabla ya Kafara, na ni ngoma ambayo imefanya vizuri sana chini kwa chini. Game sasa hivi imekuwa tight kidogo, wasanii wanakosa nafasi za kupita huku chini, lakini kwa kipindi kile ilikuwa rahisi kidogo, kama unafanya kitu kikali huku chini kinaweza kikaenda. Kwa hiyo ile ngoma ilihit, kwa sababu nakumbuka nishawahi kwenda kufanya show sehemu moja panaitwa Mgusu. Nyarugusu, ya Nyarugusu. Kuna Mgusu na Nyarugusu. Nilienda Nyarugusu, ni Geita hivi ndani kidogo. Nilikuta ile ngoma na Nay ndio imehit kuliko hata hii Uchawi na Wanga. Sababu nilikuta kila sehemu inalia mpaka mimi ikabidi nishangae kwamba inakuwaje ngoma inalia hivi. Nikauliza sasa, kwani yani katika tu kuchekecha, hii ngoma kaimba nani? Madogo wananijibu, hii ngoma hatujui bwana, ila huko inapigwa sana. Basi usiku wa show nilijaribu tu kufanya ile acapella. Da bro, afu watu wa kule design kama so unajua yani watu ambao mapene hawana sana nini. Watu fulani wahangaikaji, watu wa kuchimba chimba madini madogo madogo, lakini walinitunza sana mtungi, yani walinipa sana bia, chupa za bia zile zilipangwa pale, yani mpaka zikawa nyingi. Sasa na mimi tena sinywi pombe, basi ilikuwa tafrani. Yani watu walijitoa, yani kwamba ile hawajiamini kwamba bwana hii ngoma ndo kaimba huyu jamaa. Yeah, lakini hii hapa ilikuwa ni ngoma ya pili. Uchawi na Wanga ilikuwa ni ngoma ya pili mimi kutoka mimi kama mimi. Kwa hiyo kilichotokea, nimechanganya swali bro.
Tunataka sasa tufahamu kipi ambacho kilitokea kwa upande wako na Diamond Platnumz baada ya kutoka kwenye ule mlango wa Basata.